Yeah. Oh, God. Oh my goodness, I'm crying.
Mashindano ya kusaka vipaji ya Australia's Got Talent yanaendelea huko Sydney nchini Australia, na tarehe 16 wameonyesha episode ya tatu ya zile stages za audition, yani usaili, ambapo watu wanaingia pale na kuonesha uwezo wao, lakini of course ni baada ya kuchujwa michujo mbalimbali. Katika hiyo episode ya tatu iliyoruka tarehe 16 ni kwamba walikuwepo Watanzania ambao wanaitwa Ramadhani Brothers. Hawa jamaa wanafanya sarakasi na walichokifanya imekuwa ni historia, haijawahi kutokea mshiriki yoyote ama mtu yoyote kutoka Tanzania kuwahi kufanya kitu kama hiki na mafanikio waliopata katika episode hii, kwa sababu wamepata kile kinachoitwa Golden Buzzer. Na Golden Buzzer maana yake ni kwamba ukipigiwa hiyo na jaji, basi unaingia moja kwa moja katika live shows, haupitii auditions zingine tena. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho amekipata. Lakini kabla ya yote, nataka nikusimulie kidogo kuhusiana na hawa jamaa. By the way, unaweza ukaitazama hii hapa video ikiwa ni HD kabisa kwenye channel yetu ya Kiingereza ya SNS Africa, link kwenye description ya video hii. Kwa hiyo hawa ni watu wawili Ramadhani Brothers ambao wanatokea Dar es Salaam. Trainer wao anaitwa Winston ambaye amesema kwamba amekuwa akiwafundisha acrobatics kwa kipindi cha miaka 17 mpaka 18. Kwa hiyo amekuwa nao kwa kipindi kirefu sana. Kwa huyu jamaa ambaye unamuona yuko nao hapa ndio Winston ambaye ni trainer wao. Kwa hiyo wamekwenda na kwenda Sydney, Australia ni mara yao ya kwanza. Sio mara ya kwanza tu kwenda Australia, lakini vile vile mara ya kwanza kushiriki TV show kubwa kama hii. Kwa hiyo wamefika pale mbele ya majaji, ambapo majaji wa Australia's Got Talent wako wanne: Shane Jacobson, Kate Rich pamoja na David Williams, bila kumsahau Alicia Dixon. Sasa Alicia Dixon pamoja na David Williams hawa wanafahamika kwa sababu wanakuwepo pia kwenye Britain's Got Talent. David Williams anakuwa pia kwenye America's Got Talent. Kwa hiyo wanafahamika sana. Hawa wawili wengine Kate Rich pamoja na Shane Jacobson, wao ndio wanaungana na wao katika hii ya Australia Got Talent, kwa sababu ni kampuni moja inasimamia hizi zote Got Talent. Walipofika pale wakajitambulisha, na Alicia Dixon ndiye ambaye aliwakaribisha na akawaambia kwamba vipi nyinyi mnatoka wapi? Akasema sisi kutoka Dar es Salaam, na Alicia akasema kwamba yeye amewahi kuja Tanzania na alipanda mlima Kilimanjaro. Akasema wow, ilikuwaje? Ulijisikiaje ulipokuja Tanzania? Alicia akasema kwamba ilikuwa ni amazing experience, watu wa huku ni watu wazuri sana, kwa hiyo alifurahia.
We are the Ramadhani Brothers. We from East Africa, Tanzania, Dar es Salaam.
I've been to Tanzania.
Oh.
Have you been to Tanzania?
I climbed Mount Kilimanjaro there.
Wow. Did you have a good experience there?
I had an amazing experience. I got to meet some amazing people.
Here we are. We bring a live show from Tanzania.
Fantastic. So what brings you to Australia? Why AGT?
Here, finally, Australia Got Talent is our first TV show in our life.
Oh, wow.
Alicia akawauliza vile vile kwamba vipi mkishinda dola 100,000 katika shindano hili mtazifanyia nini? Wakasema kwamba wana shule ya kufundisha sarakasi hapa Dar es Salaam, kwa hiyo itawasaidia hawa watoto ambao wana ndoto ya kuweza kuperform katika majukwaa makubwa.
So tell me, what would winning $100,000 mean to you guys?
We have a school in Africa. We have very young artists, so we really love to help them because they're also dreaming to be one of the best performers around the world. Thank you.
Kwa hiyo wakaruhusiwa sasa kuonyesha show yao, na show yao ilikuwa amazing. Yani ile reaction ya majaji ilikuwa noma, hawaamini wanachokiona, kwa sababu kama ambavyo video unayoiona hapa ni kwamba walikuwa wanabebana katika mtindo ambao kiukweli lazima uwe ni mtu wa mazoezi zaidi. Lakini kilichowashangaza sana ni pale ambapo walibebana kwa kupitia kichwa. Akambeba kama vile mama anavyobeba ndoo ya maji ametoka kuteka maji. Akashuka naye kwenye ngazi, alafu kilichowatisha zaidi akarudi naye juu ya ngazi. Ukumbi mzima ukatoa shangwe la kutosha.
No way.
They're not going back up the stairs. They're not going back up the stairs. No, he can't. That they should deserve to win the whole show if he goes back up the stairs. No. This is ridiculous.
Oh no.
Serena.
Oh!
Majaji walifurahi sana kikweli. Maoni ya jaji huyu ambaye anaitwa Kate Rich yalikuwa ni kwamba hakuamini kitu kama hicho, na anasema katika maisha yake hajawahi kuona show kama hiyo. Na akasema yani mpaka alikuwa anajisikia kulia kwa sababu ni kitu cha aina yake.
I can't even string a sentence together because I've never seen anything like it ever in my life. That was just absolutely, absolutely incredible, to the point where I almost want to cry because I'm like, you guys are so talented. I'm trying not to swear, you're so great.
Jaji mwingine huyu Shane Jackson, yeye akasema kwamba watafanya show nyingi sana, watafanya tour nyingi sana, lakini katika mizunguko yao huko wasisahau kamwe kusema kwamba walianzia katika Australia's Got Talent. Na wao wakasema ni kweli itakuwa hivyo, kwa sababu ni kweli hapa ndipo ambapo watu wametufahamu zaidi.
You're going to go on a lot of shows around the world for the rest of your life.
Thank you.
Can you tell everyone you did Australia's Got Talent first?
Yes, absolutely.
Can you do us that?
This is our footsteps start from here.
Well, tonight
Lakini vile vile David Williams yeye akasema kwamba wamezaliwa legends kutokana na show hiyo ambayo wameifanya.
a legend was born, I think, in this act with these two amazing performers.
I live for moments like this on this show. You remind me why I love this show so much. So I'm kicking this off with your very first yeah!
Can I go next? Yeah!
Thank you. Thank you.
Halafu sasa watu ukumbini wakaanza kupiga kelele Golden Buzzer, Golden Buzzer, na majaji vile vile wakawa wanamshinikiza Kate Rich yeye ndo atoe hiyo Golden Buzzer. Then akawasikiliza ukumbi pamoja na majaji, akawabonyeza kile kitufe ambacho kinaitoa ile Golden Buzzer.
No! No way! Oh my God! Oh! Oh my goodness.
Straight through to the semi-final.
Yeah. Oh God. Oh my goodness, I'm crying.
Ukumbi ukalipuka kwa sababu yanatokea zile vitu vya golden vinamwagwa pale, unajua yani yale mapambo amazing kabisa, furaha kubwa, jamaa wakaruka ruka pale, mmoja akaanguka chini, amazing kabisa. Kate Rich kutoa hiyo Golden Buzzer ilikuwa ni kitu kikubwa sana na haijawahi kutokea kwa mashindano haya makubwa. Hata tu kushiriki Mtanzania akafika mbali kwa hawa jamaa mpaka kupata Golden Buzzer ni kitu kikubwa sana. Nafahamu kwamba Katika show nzima hii ya Australia's Got Talent au Britain Got Talent ama America's Got Talent, judge anakuwa na opportunity moja peke yake katika the entire show, show nzima kutoa Golden Buzzer. Kwa hiyo ukiona kwamba ameitoa hiyo, ni kama karata ya turufu ama kete ya turufu ya mwisho kuona anampeleka mtu katika live shows, basi ujue kwamba amefurahishwa sana, kwamba katika mashindano yote hata kuja tena kupendezwa na kama ambavyo amependezwa na hiki ambacho kimemfanya atoe Golden Buzzer. Kwa hiyo ndio hiyo ikawa kitu kikubwa sana kwa hawa Tanzania Ramadhani Brothers kuweza kupata Golden Buzzer. Na kiukweli hawa jamaa watafika mbali sana, kwa sababu hii hapa ni platform kubwa mno. Yaani hata kama wakishinda, kwa sababu show zinaendelea, mind you, hii episode imeruka tarehe 16 mwezi huu. Kwa hiyo bado ni mpya kabisa. Show inaendelea. Wataingia katika live shows ambazo zitakuwa live. Wakiweza kushinda watapata hiyo pesa, lakini kikubwa zaidi kitakachotokea sasa ni kwamba watakuwa wamefahamika dunia nzima na watakuwa wanafanya show duniani kote. Unaona? Kwa hiyo sasa ukitaka kuona HD video ya performance yao yote kuanzia walipotoka Dar kwenda Australia, nimekuwekea hii video HD kwenye channel yetu ya SNS Africa ambayo ni channel ya Kiingereza. Ninakuwekea link katika description ya video hii, nenda kaitazame huko. Lakini hapa nakuwekea hii hapa ambayo imerekodiwa kwa simu, kwa sababu tunaogopa sana masuala ya copyright, kwa sababu hii ni channel kubwa, kwa hiyo tunakuwa makini mno. Ile ni ndogo, kwa hiyo lolote litakalotokea tatizo inakuwa sio kubwa sana, lakini iko vizuri, unaweza ukaiona iko sawa kabisa. Hongera sana kwa Ramadhani Brothers.